Kunako medani za kimichezo, karibu sana mtazamaji wa VOT Media, tuangazie habari ambayo inahusu michuano ya klabu bingwa barani Ulaya. Na usiku wa leo kulikuwa kuna michezo kadhaa ambayo imepigwa katika madimba tofauti tofauti, lakini habari kubwa kuliko inayohusu soka la Ulaya katika ile michuano ya klabu bingwa barani humo ni kuhusiana na ushindi mnono ambao umeupata klabu ya Real Madrid. Ushindi wa mabao 5-2 dhidi ya Borussia Dortmund, klabu ambayo inatoka huko nchini German. Katika michuano mbalimbali imepigwa huko, karibu sana tuangazie hapa hapa VOT Media. Mimi ni Mausha Prasta, karibu. Habari kubwa inasema kwamba Vinicius Junior ametupia hat-trick wakati Real Madrid ikipindua meza kutoka nyuma mabao 2-0 na kushinda mabao 5-2 dhidi ya Borussia Dortmund kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Ulaya, huku Arsenal wao wakichukua pointi 3 kwa tabu sana dhidi ya Shakhtar Donetsk. Katika michezo mingine pia Juventus imepoteza kwa kufungwa 1-0 dhidi ya Stuttgart, lakini pia PSG ikilazimishwa sare ya 1-1 dhidi ya PSV. Katika michezo mingine pia Aston Villa wenyewe wameshinda mabao 2 dhidi ya Bologna, lakini pia Juventus wakiwa wamepigwa goli 1-0 kama nilivyokwisha kuambia, huku Sturm Graz wenyewe wakiwa wamepigwa 2-0 dhidi ya Sporting. Girona wenyewe wakiwa wameshinda 2-0 dhidi ya Slovan, huku pia Milan wakiwa kuwa wababe huku wakitangaza ushindi mnono mabao 3-1 dhidi ya Bruges, na Monaco mabao 5 dhidi Red Star ambao wameshinda goli 1, yani ni 5-1. Vinicius katika kiwango bora zaidi amekuwa player of the month, lakini pia ameondoka na mpira wake mara baada ya kuingia kambani mara 3, huku wengi pia wadau wa soka kutoka katika sehemu tofauti tofauti wakiamini pengine yeye ndo anaweza kuwa mshindi wa Ballon d'Or kwa msimu huu. Nini maoni yako pia wewe kuhusiana na tuzo za Ballon d'Or? Unamwona nani akishinda Ballon d'Or kwa mwaka huu 2024, huku wengi wao wakiwa wanamtaja sana Vinicius Junior, Vini Jr kutoka kwa nchini Brazil, ambaye anafanya vizuri sana katika soka la pale Uhispania, akiwa anakipiga katika klabu ya Real Madrid. Ukija kwenye upande wa comments, wadau mbalimbali pia wenyewe wametoa maoni yao. Wanasema hizi ndo mechi, hizi sasa ndio mechi, sio huku Bongo. Makipa wanatoa sadaka. Da, uchawi Juve tu, kesho nilikuwa naamka kitambaa cheupe. Huyu ni jamaa mwingine. Mwingine huyu hapa anaandika, hapana, nina mpango wa kuhama hii timu wallahi. Haiwezekani dakika ya 60 Dortmund alikuwa anaongoza 2-0. Ikabidi nizime TV nilale. Nimekuja kuangalia dakika ya 90 nakuta Madrid anaongoza 5-2. Du, kiukweli Madrid naishabikia huku nikiogopa. Juve, asante kwa kunichania mkeka wangu. Mpuuzi wewe. Mwingine ameandika tulokesha out tujuane, then amecheka kwa huyu inaonekana ni mtaalamu wa kubeti. Mwingine ameandika Madrid amenipa hela kwa pressure sana, wanangu wa kubeti huu mwaka du. Kwamba Arsenal kachukua kwa tabu sana, ila mzee wa minyama bana. Huyu ni mwingine pia yeye amekuja kuchagiza hivyo. Maoni yako ni nini kufuatia michuano ya soka klabu bingwa barani Ulaya, UEFA Champions League? Niandikie hapo kwenye comments. Mimi ni Moksha Prasta, kwa heri.